Rasmi Bernard Morrison atakuwa ni mchezaji wa Simba baada ya kuweza kushinda shauri lake yeye dhidi yake na klabu yake ama mabosi wake, na wazungumzia Yanga. Kesi ambayo imechukua kama siku tatu hivi ama siku zilizopungua tatu ambako ilikuwa ikisikilizwa kesi hiyo, na taarifa rasmi imetoka ama imetolewa kwamba Bernard Morrison ameshinda kwenye shauri hilo. Karibu sana. Unafahamu kuna vitu vingi sana vilikuwa vikiendelea ama watu wengi sana walikuwa wakizungumza na kuhoji kwa nini imechelewa na nini, vitu vingi ambavyo vimetokea mpaka waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison George Mwakyembe akasema kwamba yeye wangempa dakika 10 tu zingetosha kuweza kufanya maamuzi ama kuweza kutolea maamuzi kuhusiana na swala la Bernard Morrison aliyekuwa ameishtaki Yanga kwamba walifoji saini yake kwenye mkataba ambao yeye aliukataa na kusema kwamba hakusaini. Kwa hiyo iko hivyo sasa. Wacha nikufahamishe kuhusiana na kilichokuwa kikiendelea. Shughuli imemalizika ama shughuli imeisha na mchezaji Bernard Morrison ameshinda shauri lake dhidi ya Yanga. Shughuli imemalizika na mchezaji Bernard Morrison ameshinda shauri lake dhidi ya Yanga. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala amesema kwamba mkataba wa Yanga unaodaiwa kusainiwa na Morrison ulikuwa na mapungufu. Sikiliza vizuri. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala anasema kwamba mkataba wa Yanga unaodaiwa kusainiwa na Morrison ulikuwa na mapungufu. Kwa hiyo rasmi Bernard Morrison ni mchezaji huru sasa, tuseme hivyo. Kwa hiyo Simba walichokifanya hawakukosea baada ya kuweza kumsajili Bernard Morrison ama baada ya kuweza kumtangaza Bernard Morrison, kwa sababu walikuwa wana imani kwamba atashinda na imekuwa hivyo. Ama ndiyo taarifa rasmi ambayo imeweza kuweza kutolewa kwamba Bernard Morrison ameshinda shauri lake ama amewashinda Yanga dhidi yake na mkataba ambao ulikuwa unatajwa kwamba aliusaini awali. Na mkataba huu ambao ulikuwa umeleta mambo mengi, ilikuwa inaaminika kwamba mkataba unamalizika mwezi wa 6 2022 kwa mujibu wa Yanga. Na by the way Yanga walikuwa na confidence sana, lakini shauri hilo ama kesi hiyo ambayo imesikilizwa kwa siku takriban kama tatu hivi hazipungui kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na rasmi leo wameweza kuweza kulitolea maamuzi. Kwa hiyo mimi cha kuongeza labda niseme kwamba nani amewini hapa sasa, kwa maana ya Yanga wameshindwa, lakini Simba wamemchukua Bernard Morrison ama Simba wamemuwini Bernard Morrison, na Bernard Morrison anaonekana akiwa mwenye furaha sana kwa maana ya baada ya hiki ambacho kimeweza kuweza kufanyika, na anasema kwamba take it easy, no pressure. Yani aliweka asubuhi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba watu wasiwe na pressure, na hatimaye imekuwa hivyo ama amefanikiwa kuweza kushinda shauri lake hilo. Taarifa mbalimbali najaribu kuweza kuangalia hapa ama kuweza kutazama kupitia kwenye page ya Tanzania, kwa maana page ya TFF, naona bado hawajaweka jambo, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa TPLB na wenyewe pia kimya, hawajaweka jambo lolote. Lakini kabla ya uamuzi huu ambao umeweza kuweza kutolewa wa Morrison kuweza kushinda shauri hilo, kabla ya hapo Antonio Nugaz aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kusema kwamba kikao kimemalizika muda wote, kuanzia sasa hukumu itaanza kusomwa na mwenyekiti wa kamati Elias Mwanjala itakuwa live, na imekwisha hivyo ama mambo yameisha rasmi. Kwa hiyo tuseme hivyo sasa, labda nisemeje tena kingine? Kama una kingine wewe cha kuweza kukiongeza, unaweza kuweza kuongeza ama unaweza kuweza kukiandika hapa, alafu mimi nitaweza kuweza kukipitia na ikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote utakuwa unazifikia nazo kwa kubonyeza neno subscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako.
Mtu hana mkataba, hakuwa na mkataba, kwa nini waende waka extend? Wanaenda ku extend nini?
Kwa hiyo inaonyesha kabisa inawezekana
Hiyo email ya lini, Ayubu?
Yeah, of course ipo.
hii email ipo
Ndio nasema ya lini?
Ya tarehe 31 mwezi Machi.
ya mwezi Machi, yes,
Tarehe 31
Mwezi Machi.
mwezi Machi, ambao sasa watu wanauliza, je, Morrison ile miezi 6 alikuwa kweli ana mkataba na Yanga?
mwezi Machi.
Which is fair.
Mkataba upi sasa?
Ule miezi 6, ule miezi 6,
Miezi 6, kuna miezi 6 ni miaka miwili.
Okay, kama tunazungumza swala la kuextend, maana yake alikuwa na mkataba, si ndio?
ule miezi 6 ulikuwepo. Ndio tunakuja sasa huku sasa. Ehe, alikuwa
Alikuwa kwenye mkataba.
Alikuwa kwenye, kwa sababu mpaka tunasema to extend contract, maana kuna mkataba ambao tunao.
kwenye mkataba. Alikuwa kwenye mkataba.
Yeah.
Yes, kwa kuna mazungumzo yalifanyika na Morrison.
Yes.
Na ukija ukiangalia hili swala ndani, it seems Morrison aliagree hiki kitu.
Yeah, ukisoma vizuri.
Ukisoma vizuri. Wakaenda wakafanya mazungumzo. Ndio maana wakafikia makubaliano ya kuupdate mkataba sasa kwenda kwenye mkataba wa miaka 2 kutokana na kocha.
Miwili.
Na ukisoma email vizuri wanakwambia kocha na benchi la ufundi kwa ujumla wameridhia kiwango chako, tunataka to extend mkataba.
Oh yeah.
Mkataba.
Sasa pale pia ukija ukiangalia ndani kuna wana extend nini? Inawezekana labda kwenye malipo, kuboresha maslahi na nini.
Kuboresha maslahi na kuongeza ya ndio.
Sasa mtu hawezi kuboresha maslahi kama hana mkataba na wewe.
No.
Kwa hiyo tunakuja sasa na TFF. Nakumbuka ndugu yangu Kampista jana alikuwa anaizungumzia kwamba wanatambua ule mkataba ambao ulienda TFF.
Na mimi nilizungumza na Elias Mwanjala kwamba mkataba ulifika.
Mkataba ulifika.
Ulifika.
Ndio maana mimi nasemaje?
Yes, inaweza.
Yani ngoja nizungumze kitu kimoja. Haya mambo yote ambayo tunayazungumza hapa, masuala ya mikataba, masuala ya nini wali extend au extend, kwa sababu kumbuka pia kuna baadhi ya conversation ambazo zinaonekana kwamba Bernard Morrison alikuwa akiomba avunje mkataba kwa sababu kuna klabu ya Kuwait ilikuwa inamhitaji. Kwa hiyo alikuwa anaomba Yanga wavunje naye mkataba. Ndio maana nasemaje? Saizi kwa hiki ambacho kinaendelea, tutaletewa emails, tutaletewa conversation za WhatsApp, zinaweza kaja hata sauti.
Subiri kwanza Ibra. Kuna sauti ya mchezaji Bernard Morrison ambayo ilikuwa
Kwenye tunasema mlolongo wa matukio.
hebu niwekee pale Ayubu Mgando tumsikilize Bernard Morrison alipokuwa akizungumza na viongozi wa Young Africans kuhusiana na issue ya mkataba hapo kwenye kipaza. Tumsikie Bernard Morrison kwanza alizungumza kipi kuhusiana na extension ya mkataba.
Hi, boss. It's regarding the issue with me and Simba. What happened was I didn't know how good you can be and how welcoming I will be around you. So what happened was I already took a decision that I'm not gonna renew or sign any contract again for Yanga because most of the things the players were telling me were negative. That was the first few weeks that I got into the team. Most of them were telling me that they've not been paying salaries. The club is unprofessional. The management, they don't do things properly. So those things made me decide that I'm not going to stay here after the season. So I took decision very quick. So I even had negotiations going on between me and Orlando Pirates and Cape Town City. So I wanted to go back to South Africa. Then later, I got messages from one agent saying that the president of Simba really wants me to help the team for next year's Champions League, which I told them that, okay, they just to bring their offer. Then I look at it because I've got other offers that I'm still looking at it. So they brought the offer for me to look at it, which I accepted that, okay, this is what they've brought, but I'm still going to consider other things and get back to them. But what happened was, because he wanted to convince me enough to come play for them, when the guy was bringing the contract, he came with He came with $10,000 and he told me that this is from the president. The president says that I must take 5,000 from it. Then the agents who are also trying to convince me to join the club must also take the other 5,000. So I told him that, okay, it's fine. If that's what the president says, we all need money. So if he's bringing me this amount of money, I'm definitely going to take it and maybe do something better with it. But for the contract, I still have to think about it and get back to them. That is why they've been calling and calling, asking me whether I'm still coming to them or not. So when this news came out that I've signed a renewal of 2 years for Yanga, this agent has been on my neck, but I promised him that I'm not going to sign any contract here again, and I'm going to take my time till the season is over before we negotiate something better with Simba. But now that I've taken 5,000 from the president, it's going to bring problems. So I asked him, what kind of problem is this going to bring? Because me getting that money from him, I didn't ask them to bring me money. When they were bringing the offer, I even asked them to send me the offer on WhatsApp, which they didn't. They just brought the offer by themselves, which is the agent who was being sent by the president. So he's now putting pressure on me that I must not stay here because he wanted me to play for Simba, this and that, and he's been pressured by the president. So now I don't know what to do. I don't know what to do. Maybe I have to give this agent back the 5,000 that he came with. So I've been getting a lot of calls and messages from him trying to ask me whether I'm still gonna talk to the Simba people or not. And it's really disturbing. So I wanted you to know about it and maybe advice on what to do, please.
Okay, kwani ukisikia hapo unajifunza nini?
Aya, mtiririko wa matukio.
Kwanza nimemwona Jimmy Kindoki hapa akisogea karibu. Jimmy, hebu sogea kidogo hapa, ingawa hii kesi sasa na kesi ya mnyama fulani nampatia mnyama fulani. Wewe kwa taarifa za ndani kwa nyie klabuni kwenu, ukweli, kwa sababu mwisho wa siku hapa kuna kumbuka kesho.
Yes.
Kuna uhalisia wa kiasi gani hapa? Kijana ana mkataba na nyinyi?
Joji, bila kupepesa macho, niongee kwa kifupi sana kwamba huyu mchezaji ana mkataba na Yanga kwa sababu kadri anavyozidi kudanganya ndivyo kadri viongozi wa Yanga wanaanza kutoa ushahidi mmoja baada ya mwingine.
Yeah, kifupi sana.
Wape salamu.